Yaani bosi mtoto, tulikuwa tumekukumbuka bosi mtoto. Na bosi mtoto ulivyokuja sasa hivi umenona. Huko Ulaya unaonekana unakula ma ice cream. Unakula mavyakula mazuri matamu. Ndio maana bosi mtoto umenenepa namna hiyo. Alafu bosi mtoto, umeona yule mzungu ambaye mama yako ametuletea? Nikaa mzungu, nikaa zuri. Wewe umekaangalia kweli vizuri? Bosi mtoto kale katoto. Yaani unatamani hata, yani kako kama pipi.
Na Rebeka, hauishagi vituko wewe eh? Bado tu unaendelea na vituko vyako. Mtoto atafananaje na pipi? Da Rebeka, hata mimi pia niliwakumbuka pindi nilipokuwa huko. Hasa vituko vyako hunifanya nikawa na furaha na muda wote huleta vituko vipya. Dada Rebeka, na Ruth ameenda wapi? Mbona sijamuona? Mbona hajaja kunywa chai yeye? Na nimemtizama chumbani kwake hayupo. Alikuwaga labda kuna mahali anaenda.
Ndio maana nakwambia wewe, yule mtoto anafanana na tupipi. Ruthi wakati wote huwa anakimbilia kule chumbani kwa mtoto. Mimi si huwa nakwenda namwangalia. Labda yuko kule chumbani kwa mtoto. Manake hata mimi pia sijamuona. Nilichelewa leo kuamka. Kwa hiyo hata sijaenda chumbani kwake nikajua kama yupo au hayupo. Kama hayupo atakuwa chumbani kwa mtoto. Wewe unafikiri Ruthi anaweza kwenda wapi? Anafanya mazoezi yule. Alipokuwa mvivu. Hey.
Kwa mtoto lakini sijamuona. Ina maana hata wewe pia hujamuona Ruthi? Atakuwa ameenda wapi? Huwa akiondoka ananiandikia notes. Lakini kule ilikuwa ni chuoni. Sasa hivi sijui atakuwa ameenda wapi Ruthi. Labda atakuwa ameenda kupunga upepo kule bustanini. Ngoja nikamwangalie bustanini. Sio kakuta tumekaa hapa tunamtafuta Ruthi, kumbe Ruthi hayupo, kashaenda zake mjini wakati tulipanga tuende sote.
Bosi mtoto, mkienda huko mjini mnitafutie mavitu mazuri mazuri. Alafu bosi mtoto, hata zile nguo ulizonunuliaga kipindi kile zimeanza kupauka. Uniangalizie na mimi tena tu nguo.
Nimekumisi mwanangu. Vipi za huko? Unaendeleaje? Naona unazidi kupendeza. Biashara itakuwa imekolea sana eh? Manake siku hizi hadi umenisahau Zubeda. Umesahau kabisa tulikuwa tunakaa hapa tunapiga hadithi, kimepanda kimeshuka, tunasaidiana mawazo mwanangu. Eh? Ama kweli mambo yanaenda haraka na maisha yanabadilika pia. Hebu niambie mambo yako.
Hata mimi pia mama nimekukumbuka pia, na ndio maana nimekuja hapa nije nikuone mama. Kiukweli huko yani biashara zinanisumbua. Nikikaa hivi watu wanaita huku, nikikaa vile. Kwa hiyo inabidi nisaidiane na wale wafanyakazi, nisiwe tu bosi kidole, kwa sababu unapokuwa bosi kidole, basi kuna wakati mwingine wanakuwa hawafanyi, wanakuwa wanajificha, wanakutegea tu. Sasa tutakuwa tunapoteza wateja kwa namna hiyo.
Hapo ndipo ninapokupendea. Wewe sio bosi kidole hata kidogo. Unaijua biashara yako vizuri, lakini pia unapoingia katika hiyo biashara mazima na wewe mwenyewe kuwa ni muhusika mkuu, maana yake utawajua wateja wako, utaelewa kama huduma wanayoipata ni bora ama sio bora, kuliko tu kumwachia msichana wa kazi. Wakati mwingine unaweza kuachia wafanyakazi wakawa wanagombeza wateja ama wanawajibu wateja vibaya, unashangaa mwisho wa siku wateja wameondoka. Lakini unaposhiriki unatambua mwenyewe ni wapi pa kuboresha. Hapo tu Zubeda ndipo ninapokupendea na utafika mbali mwanangu. Ni kweli kabisa mama, na ninapogundua changamoto huwa naitatua kwa haraka. Naangalia ni wapi palipo na tatizo ili niweze kutatua kwa haraka, ili nisiweze kupoteza wateja. Unafikiri hii nafasi niliyopata mama naweza kuipoteza kirahisi? Hapana, siwezi kufanya namna hiyo. Nakumbuka nilipokuwa nimeingia mara ya kwanza katika hii nyumba kama mfanyakazi, lakini baadaye Mungu alifanya nehema na mpaka sasa hivi nina biashara yangu. Na ni kwa sababu pia ya kwako wewe ulinishika mkono kwa namna moja ama nyingine.
Kwa kweli nimefurahi sana. Endelea hivyo hivyo mwanangu. Haya, nyumba ni ya kwako hii. Unajua mahali pa kula, mahali pa kunywa, kufanya chochote unachokitaka mwanangu. Uhuru ni wa kwako.
Unajisikiaje mamangu? Maendeleo yako?
Kwa kweli maendeleo yangu mimi ni mazuri kabisa. Leo najisikia niko vizuri. Hebu Mnipeleke nyumbani nisije nikafia hapa hospitali. Kwa kweli mimi sitaki kuendelea kukaa hapa hospitali. Alafu nimekuwa ni mnyonge sana. Huyo Rosi yuko wapi? Kwa sababu sijamuona kabisa Rosi akija hapa hospitali. Usije ukaniambia kwamba ameenda kutembea kama anavyotembeaga. Eh? Huyu ndugu yako hawezi hata kujua mama yake huko hospitali, akaja akikimbia, akaja kumkimbilia mama yake na kumwangalia.
Mama, hebu acha kulalamika. Rosi si alishinda na wewe hapa jana? Leo yuko ofisini anafanya kazi. Unafikiri hizo kazi za watu atazifanyaje asipokaa hapa ofisini akafanya kazi kwa bidii? Kwa sababu mama, haijalishi ile ofisi ni ya mjomba, lakini inabidi afanye kazi kwa bidii. Yeye ni mwajiriwa, japo ni ofisini kwa mjomba, lakini ameajiriwa, inabidi ajitume. Asipojituma anaweza akapatiwa kazi yake mtu mwingine, alafu atakuwa amefanya kitu gani?
Flora, mimi ninachotaka watoto wangu mnizunguke. Nimezaa mimi. Nipo hapo hospitali peke yangu kwa nini? Mpaka nakaa kwa uchungu. Yaani nakaa hata ukute huku hata kuugua huku. Ni uchungu niliokuwa nao. Watoto mko huku mnajidai mnatafuta pesa, sikatai. Mnaweza mkawa mnatafuta pesa. Lakini msisahau kwamba mna mama. Mweze kumwangalia vizuri. Mnatakiwa mkumbuke hilo. Mimi ni mama yenu pekee. Eh?
Sasa mama, kwani ulipokaa hapa hospitali umepata changamoto gani? Mbona kila kitu mimi naona tu kimeenda vizuri mama? Shida iko wapi? Unajua mama, wakati mwingine bwana, wewe wacha kuyafanya maisha yawe magumu. Maisha sio magumu kiasi hicho. Wacha maisha yaendelee. Mama na wewe yani, unatupa wakati mgumu yani wa kufikiria, kutafakari, kufanya ni nini lakini hebu acha watu maisha yaendelee.
Tatizo lako Rosi hata uelewagi. Mama yako akiwa anaongea kitu, ikitokea Israeli akaninyakua macho ni nini sasa? Mtakuwa mjamuona mama yenu.
Kumbe tatizo lako mama ni kifo. Kifo kila mtu atakipata kwa wakati wake. Mama, hebu acha hayo mawazo bwana. Mpenzi, umeenda kumwangalia baba yako? Anaonekana kuumwa sana. Mimi ingekuwa ni vyema ukaenda kumtizama. Unajua mimi nikienda huwa aniambie ukweli, huwa ananificha. Na kusema kweli, siwezi kwenda pale na kwenda kumuuliza mawazo unaendeleaje na nini, lakini unapoenda wewe ni mtoto wake tena wa kiume, mnaweza kuongea mambo mengi zaidi. Fanya basi uende kabla hujaenda kwenye biashara tafadhali.
Nilitaka kwa kweli niende kwanza kwenye biashara nikatizame biashara namna zinavyokwenda. Kwa kweli nilikuwa sina mpango wote wa kwenda kwa baba, lakini maadamu umesema mpenzi wangu, itabidi tu nipite niende kwa baba. Catherine, najua ya kwamba baba bado kinyongo chake na wewe hakijamalizika, lakini pia itakuwa ni vyema mkaenda mkazungumza. Mmeshapita muda kitambo sasa. Baba inabidi aelewe wewe ni mke wangu na hakuna kitu kingine chochote ambacho kinaweza kubadilika katika hilo. Umesikia?
Nakuelewa mpenzi, lakini hata wewe inabidi uongee na baba yako, umwambie tayari mimi ni mke wako na aache kunisumbua kwa sababu mimi siwezi tena kuwa wa kwake. Unajua baba yako alikuwa na umri mkubwa sana pindi alipokuja kunioa. Ni tamaa za shangazi yangu kuweza kuniozesha kwa mwanaume tajiri. Najua baba yako hakuweza kunifanyia kitendo chochote kibaya zaidi ya kunipiga, lakini namwonea huruma kwa kweli. Najua namna gani alivyokuwa mpweke. Inabidi atafutiwe hata mtu wa kuweza kumhudumia ili ule upweke labda anaweza akawa anapiga story na huyo mtu. Wewe unalionaje hilo Eric?
Hata mimi pia nilikuwa nimelifikiria hilo, na maadamu umelisema naona ni sahihi kabisa. Na kwa nyinyi wanawake ambavyo mlivyo, mnajua kuangalia huyu anafaa ama hafai, ingekuwa ni vizuri zaidi wewe ukatafuta. Kwa baba yangu nitajaribu kumwelewesha aweze kuelewa, na anatakiwa ajue kwamba ukioa binti mdogo, na hakukuoa kwamba alikuoa kwa harusi, hapana, ni ubabe wake tu. So nitajaribu kumwelezea. Sawa.
Itakuwa vizuri akisikia maneno hayo kutoka kinywani mwako na sio kinywani mwa mtu mwingine. Ni sasa ni muda wa kuvunja ukimya kati ya baba na mtoto. Hata wewe pia hujawahi kuongea na baba yako, inabidi umwambie baba yako, labda anaweza akatuchukulia serious zaidi. Eric, usisahau mimi nakupenda sana
Hata mimi nakupenda pia, Catherine. Baba, una jambo gani linalokusumbua katika kichwa chako? Kwa sababu unaonekana kabisa hauko sawa. Ni nini ambacho kinakusumbua?
Mwanangu, maokoto ndo changamoto, tena changamoto kubwa. Yaani unaniona baba yako hapa, sisubutu kutoka hata huko nje nikaenda nikatembea hapa na pale, kwa sababu maokoto yanalegalega. Unaweza kukanyaga hata nyanya za watu, utalipia na nini? Eti mwanangu, unalipia na kitu gani? Huwezi, kwa sababu maokoto yanalega. Lakini unapokuwa na maokoto, kijana wangu, unakuwa unatanua mbawa, mikono inakuwa inatembea ni kijemedari.
Sawa baba, maokoto yamekaa vibaya. Sasa unapokuwa unawaza hivyo, maana yake ni kwamba maokoto yanakuja ama maokoto yanakuwepo hayapo? Kwa sababu baba, hapa inabidi tupange ni namna gani ya kuweza kumsaidia mama. Hebu jaribu kumwangalia mama namna gani anavyoteseka, mzee wangu. Tusipofanya juhudi, mama anaweza kuchanganyikiwa huko anakofanyia kazi. Mama amebeba mzigo mkubwa sana kwa miaka mingi sasa. Wewe unaona tufanye kitu gani kuweza kumsaidia?
Kwa hiyo Jafari, kijana wangu, kumbe umekaa hapa kwa ajili ya kunitusi. Mama yako tumsaidie. Tumsaidie na kitu gani? Mama yako ana shida gani? Anateseka ama kuna kitu gani kimempata? Kwa sababu unaposema tumsaidie mama, ni kana kwamba mimi namkandamiza mama yako, namwonea mama yako, wakati sivyo ilivyo, sivyo ilivyo hata kidogo. Jafari, sijui kwa nini huoni namna gani ambavyo mimi ninavyojitahidi kumweka mama yako karibu na kumsaidia kimawazo.
Hapana baba, mimi sikutusi, lakini nilikuwa nasema namna gani ya kumsaidia mama, kwa sababu mama tumemwachia mzigo wote wa kulea familia. Mimi najaribu kutafuta kazi huku na kule, yoyote ambayo itakayopatikana, lakini pia mzee wangu, we na wewe pia tunaweza tukasaidiana.
Yaani nimekutunza mpaka ukaota ndevu, umeota ndevu wewe eh? Na sasa hivi tena unataka tukasaidiane kutafuta kazi? We ni mtoto wa kiume, kakangamale huko uone kama ni kurahisi.
Ruthi mwanangu, nakushukuru sana kwa kunitoa kula hichi chakula cha jioni. Kwa kweli nimefurahi na natamani baba yako kama angekuwepo tuweze kushirikiana sote. Lakini pia nataka uelewe kwamba mimi nilishakusamehe katika kila kitu ambacho kilishatokea. Mbona huwa tunazungumza? Huna haja ya kuniomba msamaha kila wakati mwanangu. Wewe ni mtoto. Na katika wakati ule ulikuwepo chini ya kitu fulani ambacho kilikuinfluence wewe kuweza kufanya yale yote ambayo uliyafanya. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna muda ambao nimewahi kukuchukia na kupenda Ruthi. Unatakiwa uelewe hilo.
Mama, naelewa ulinisamehe kwa sababu ya moyo wako mzuri, lakini katika miaka yote hiyo sikuwa na nguvu ya kuweza kukaa chini na wewe tukaweza kuzungumza kama tulivyopata nafasi leo hii. Ndio maana mama yangu, nilipoipata hii nafasi nikasema ngoja niweze kukaa na mama niweze kuzungumza naye. Wewe ni mama yangu na najua sana nilikukwaza kwa namna moja ama nyingine, japokuwa ulikuwa huwezi kusema kwa sababu unanipenda, lakini mimi nililitambua na kuliona hilo mama yangu. Kwa hiyo niseme tu, kutokana na mazungumzo tuliyofanya leo, mimi nimefurahi sana.
Basi mwanangu, ufanye uje nyumbani, uje umwone ndugu yako. Unajua hujamuona ndugu yako, umenipigia tu simu, na japo ni mdogo, lakini mnaweza kukaa na kuzungumza, si ndio? Mkasemezana maneno mawili matatu, akakusikia eh? Mwanangu, Mungu ni mwema kwetu, familia imekuwa na nyinyi mnazidi kuongezeka eh? Mnakuwa watu wazima. Vipi mipango yako, mikakati, unatarajia kufanya nini hapa ama unarudi nje? Mama, kesho nitakuja, ni lazima nije nyumbani. Leo ilikuwa tu ni Dina na wewe, na kesho nitakuja ili tuweze kuja kukaa na kupiga stori nyingi kweli. Mama, sijakwambia nimepata mchumba. Oh, wow, ni jambo jema sana mwanangu, lakini fanya umlete nyumbani tumjue. Nitamleta mama,